Mtoto Agnes Omary aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Chang'ombe B alifikwa na umauti huo muda mfupi baada ya kutoka sokoni alikokwenda kununua mahitaji ya nyumbani. Marehemu Agnes baada ya kurudi nyumbani alibaini kuwa alikuwa amepoteza ufunguo wa nyumba huku mdogo wake akiwa ndani, na hivyo kuamua kuvunja kufuli na kumfungulia mdogo wake huyo. Baada ya kuingia ndani muda mfupi, mdogo wake huyo alisikika akilia na ndipo majirani walipoingia ndani na kumkuta akining'inia juu ya mlango akiwa tayari amejinyonga. Ikiwa ni siku ya pili ya msiba huu, baadhi ya ndugu wa marehemu wanaonesha wasiwasi juu ya kifo hicho na kulitaka jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini ukweli wa kilichomfanya binti yao kufikia maamuzi hayo magumu, hasa katika umri wake mdogo.
Mtoto mdogo kama huyu hawezi kujinyonga. Kufika wakati nasema jamani, mngesema alichokosea huyu mtoto hata kulipa mimi ningelipa. Lakini hata kama ni kumgombeza, kama ni kufanya nini, niambieni. Hakuna mtu aliyosema. Kilichojiri naona nabonyezwa na watu. Mimi naombeni jeshi la polisi linisaidie, lifanye uchunguzi kuhusu huyu mtoto, kifo chake. Siamini mtoto hawezi akajinyonga, mtoto mdogo kwa stress gani?
Chanzo hapana, hakijajulikana, hakuacha wala barua, sababu ni masikitiko, kwa sababu hata tungekuta barua labda angekuwa kidogo afadhali. Ushauri labda tu jamii tu wajaribu kufundishwa labda jinsi gani labda kuishi na mtoto, unapokuwa na mtoto labda hicho tu kikubwa labda.
Hapa ni Chang'ombe kisima cha nyoka, ambapo ni nyumbani kwa bibi wa marehemu Agnes, na ndipo ambapo msiba umetengwa hapa. Baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wamefika hapa kuomboleza, na wakati huo wakisubiri kupewa ratiba ya mwisho kwa ajili ya mazishi ya marehemu Agnes yanayotarajiwa kufanyika Jumatano hii. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.